Wow!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Bwana Yesu kwa kutupa tena nafasi nyingine. Siku ya leo tumepata neema. Mungu ameturudisha tena kwenye kichwa kinachosema nini maana ya toba na rehema. Tuliishia sehemu ya pili, kwa hiyo tuna sehemu ya kwanza na ya pili huko nyuma, isipokuwa leo Mungu ameturudisha hapa ili tuweze. Ninataka nikuambie kitu kimoja. Eneo hili ni eneo nyeti sana la kiroho na mtakatifu yoyote, na ninaweza kukupa mfano wa mtu mmoja. Siku moja nilikuwa katika ibada, nilikuwa katika maombi, lakini alikuja mtu mmoja pale. Alipokuja yule mtu alihitaji msaada na akatambua kwamba akinifuata atapata msaada kwa vile alivyokuwa ametambua yeye. Basi Mungu akaniletea yule mtu mwanzoni kabla ya kufika. Akaniambia mtu huyu anahitaji toba, anahitaji rehema, anahitaji kufunguka. Lakini huyu mtu mahali alipofungwa, Mungu akaniletea picha, akanionyesha. Kuzimu inasema muahini kabla hajaenda kuomba toba na rehema. Muahini kabla hajaenda kuomba toba na rehema. Kumbe walitambua akija kwangu, cha kwanza Mungu ataanza kumfundisha namna ya kutubu, namna ya kutafuta huruma za Mungu kwenye hilo teso na maangamizo yake. Na ajabu ni kwamba nilipomfundisha namna ya kuomba, nikampa ruksa akaombe, ameenda tu kupiga magoti, mtu aliyekuwa amekuja naye. Kumbe shetani alimtumia yule yule aliyekuja naye kwenda kumzuia kuomba toba na rehema ili asifunguke. Yule mwanamke akanyanyuka, akaenda kumnyenyua, akaanza kumweleza mambo mengine na kumuita waende sehemu nyingine tofauti na maombi. Watu wa Mungu, tujifunze kumheshimu Mungu. Ukishasema nimetenga muda kwa ajili ya Mungu, tenga muda kwa ajili ya Mungu. Baba yako akija akikuita, hata mama yako, hata ndugu yako, hata nani wako akija kukuita, hakikisha kwamba
Unauheshimu ule muda.
hautaacha kumwomba Mungu. Ukishasema nimepiga magoti kwa ajili ya Mungu, hakikisha kwamba upo kwa ajili ya Mungu. Hakikisha kwamba upo kwa ajili ya Mungu na sio kwa ajili ya mtu mwingine. Na ikiwa unaweza kumheshimu rais mpaka anashindwa kusoma waraka aliyokuwa amepewa na unamuingiza kazini, lakini anamuogopa kiasi hicho. Lakini huyu mtu ukirudi nyumbani hana hofu ya design hiyo mbele za Mungu. Mungu anasema hizo ni sanamu tu mnaziabudu. Na kwa kuwa Mungu ana wivu na nafasi yake, ana uwezo wa kukatilia mtu wa design hiyo mbali sana. Mungu ndiye aliyekupa kazi, lakini unamuogopa huyu unayemuona kuliko Mungu aliyekupeleka kwenye ile kampuni. Angeweza tu kuzuia fahamu za yule mtu wala usichaguliwe. Kwa mpaka kufika pale ni Mungu amekupa kibali kwenye macho ya yule mtu. Lakini watu wanaogopa watu kuliko kumwogopa Mungu. Mungu anasema ana wivu. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Tena jina lake ni wivu. Anawachukia waabudu sanamu. Hivyo tunatakiwa tu kuelewa na Mungu atusaidia. Basi tutaanza kwa kusoma Mathayo 15:21 mpaka 28. Nisoma pale juu mstari wa 21 anasema Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Tukitambua kwamba Tiro na Sidoni, unatambua kabisa ukisoma habari za Sodoma na Gomora utawakuta watu wa Tiro na Sidoni. Na ndio maana maandiko yanasema ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, maana miujiza inayotendeka kwako leo ingetendeka kwa Tiro na Sidoni wangelipata kupona. Miujiza inayotendeka kwa watu wa leo, neema walionayo watu wa leo kwa neema ya damu ya Yesu Kristo ni nzuri sana, kiasi ambacho ingepatikana kwa Tiro na Sidoni wakati ule hakukuwa na neema ya Kristo. Mungu alisema nitaangamiza, akaja kuangamiza moja kwa moja. Ingelikuwa kipindi kile wangelipona wote, wangelipona wote, neema ya damu ya Yesu ingelikuwa kwao kipindi kile. Lakini leo watu wamesahau neema ya damu ya Yesu. Basi unajifunza huyu mwanamke ni wa mfumo huo, mfumo aliyekutana na Yesu kwa kipindi cha Yesu sasa, ambapo kumbe Biblia inatufundisha tangu zamani zile za Usodoma na Gomora, maangamizo yalipotokea,
Kuna jamii zilikuwa zinatengwa kulingana na maovu yao na matukio yao binafsi.
kama watu najisi, kama watu wasiofaa mbele za Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanaonekana kama mbwa, kama nguruwe. Za Yesu leo anapita maeneo hayo. Mwanamke huyu Mkananayo akakutana na Yesu. Alipokutana na Yesu akasema, unirehemu mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana. Yesu akamtazama, hakuongea. Sikiliza sasa wanadamu. Wanafunzi wakamtazama, wakamrudia Yesu, wakamzuia Yesu, akamwambia achana naye huyu, maana anatupigia kelele tu. Kwa sababu gani? Kidunia walishawekwa kama watu najisi, nguruwe, mbwa wasiofaa. Na Yesu alitambua kabisa ndicho kilichokuwa duniani na Mungu alikihalalisha kwa sababu walimuudhi Mungu.
Na alivyotambua akamrudia yule mwanamke akamwambia, ule mstari wa 24, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hao tu ndio Yesu alituma kwao. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. 26 Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Unajifunza nini? Unapohitaji toba na rehema kweli, jifunze kumng'ang'ania Yesu. Jifunze kulia mbele za Yesu. Jifunze kudumu mbele za Yesu. Jifunze kujua kwamba Yesu ni mtakatifu na anataka toba ya kweli, anahitaji rehema ya kweli. Unajifunza kwamba wanafunzi wa Yesu ama wanadamu wa leo ama walokole wa leo walimzuia huyu mtu kwa kuwa alishalaaniwa siku nyingi. Wakamzuia Yesu asiende kwa sababu walijua Yesu ni wa kwao mwenyewe, sio wa watu wale. Wale walionajisika ni wa watakatifu, sio wa wale walionajisika. Haina tofauti na kanisa la leo, haina tofauti na walokole wa leo. Lakini unaona kipimo cha imani kwenye ile 26. Yesu akamjibu nini yule mwanamke? Yesu akamsemesha nini? Na yule mwanamke akamsemesha nini? Lakini unaona unakuja kwenye 28, unaona ukubwa wa imani ya yule mwanamke. Yesu aliutambua kiasi gani? Alafu unakuja kwenye 23 na 24, unajifunza pale wanafunzi walimkataa, lakini Yesu alikuja kuona ukubwa wa imani ya yule mtu akamsaidia. Kwa hiyo kumbe mtu aliyenajisika, Yesu cha kwanza kuangalia ni ukubwa wa imani yake. Tunaenda kusoma tena Marko 10:46. 46 mpaka 52. Unaenda kusoma 46 kujua habari za Yesu. Kwanza huyu mtu alizifahamu habari za Yesu. 47 kutafuta msaada wa Yesu. Aliamua kutafuta msaada, maana yake alishamwamini. 48 mataifa wakamkemea. Sasa unaona kule kwingine Yesu alikemewa na wanafunzi asimsaidie mtu. Huku kwingine mataifa ama wanafunzi wanamkemea huyu kipofu asitafute msaada kwa Yesu. Sawa. Angalia sasa pale 48. Wakawa wamemzuia. 48 inasema hivi, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Angalia sasa, mara ya kwanza walimkemea asipige kelele, kwamba anawasumbua. Yaani wazima siku zote hawaoni thamani ya mgonjwa. Na ndio maana unaambiwa usiwe na kiburi, mtukuze Mungu, mtafute Mungu, mche Mungu. Usio ukiwa na kiburi, mwisho wa siku utaibika. Yaani faida yako leo ama furaha yako leo mbele za watu, uwe mzima. Ukishaumwa kila mtu anakuachaga, anakudharau, ni wachache sana wanaokukumbuka. Sasa hapa wenye nguvu hawajali kwamba mwenzao ana taabu, wanaoona hawajali kwamba mwenzao ana taabu. Wakamkemea asiwapigie kelele. Lakini Yesu, Mungu aliyejawa na rehema, Yesu Kristo mwana wa Mungu, Roho mwenyewe aliyeshuka, akageuka akamtazama yule kipofu, akasema mwiteni. Wenyewe wakakosa nguvu, wakamuita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo, anakuita. Kwa nini walimwambia jipe moyo anakuita? Kwa sababu walishaanza kumvunja moyo. Kwa hiyo walijikuta wameaibika, mwisho wanamwambia jipe moyo. Maana yake kuwa sasa na ule ujasiri tuliokuwa tumeuua, maana Yesu mwenyewe ameamua kukuita. Kwa hiyo unajifunza kwamba huyu mtu alikuwa na imani, na mwisho unaona anafanyaje? Mwisho kabisa Yesu alimuuliza swali, unataka nikufanyie nini? Iangalie hiyo kauli. Sikia, yule kipofu akasema, mwalimu wangu, ninataka kuona. Yesu akasema, imani yako imekuponya. Sasa unaona wengine walifikiri kwamba angepata msaada kwa imani zao. Kumbe unapoenda mbele za Mungu, imani yako mbele za Mungu, unaporudi na kutafuta msaada upya na kutafuta utakatifu upya, imani yako ndio inayoweza kukuponya.
Kwa maana hiyo, wakati huo utakemewa, lakini imani yako ndio inayotaka, ndio itakayokuponya. Sasa unajiuliza, unajifunza kitu hapa. Huyu Yesu alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Sasa unataka kuona. Sasa unajiuliza, kwani Yesu haoni huyu mtu ana udhaifu? Kumbe unapoenda mbele za Mungu, Mungu anaona madhaifu yako mengi sana. Lakini unataka nikufanyie nini? Rudi kwa yule mwanamke kule nyuma. Yesu alimwambia, sikutumwa isipokuwa kwa kondoo aliyopotea wa Israeli. Maana yake sikutumwa kwa mtu ni mtu, isipokuwa kwa kondoo aliyepotea wa Israeli. Wewe sio Mwisraeli, unataka nini? Ndio ilikuwa inamaanisha hiyo. Angalia sasa, yule mwanamke akaielewa kauli ya Yesu, akakimbia akamwangukia miguuni. Wewe leo ukikemewa na watu kidogo unamwacha Mungu? Wewe leo ukikemewa kidogo, umekemewa, umesumbuliwa, umetolewa kanisani, umefukuzwa. Yesu ana milango mingi. Jaribu halimpati mtu isipokuwa lina mlango wa kutokea. Inaweza kuwa ni kipindi chao cha kukusaidia kimekwisha. Levo zao za imani haziwezi kukutetea. Huyu mwanamke alikuwa siku zote ana matatizo. Huyu kipofu alikuwa siku zote ana matatizo. Lakini yupo mwenye levo ya kuja kumsaidia, yupo Yesu Kristo. Yupo mwenye viwango vya kuja kumsaidia, yupo Yesu Kristo. Alipokuja, ile laana ilifutika, wakapata kibali. Kwa kupitia huyu mwanamke akaanza kuonekana tena kwa watu. Kwa hiyo tunatakiwa tutambue walipata tena kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo litambue hilo na Mungu atakusaidia. Ukienda kusoma habari ya mtini, Mathayo 21:18 mpaka 22, anasema hivi: hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu, wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Chokuwa nataka kukuonyesha ni kwamba Yesu anasema mkiwa na imani, msiwe na shaka. Hawa watu wawili, huyu mwanamke alijua kabisa kwao walishalaaniwa kizazi chao, lakini hakuwa na shaka, alikuwa na imani na Yesu. Huyu kipofu alitambua kabisa nyakati zimekwenda, nimetupwa na watu wengi, nimeachwa na watu wengi, lakini sasa namwamini Yesu, nitapona. Uzima ukamtokea. Imani zao hazikuwa na shaka. Lakini inaweza kuwa kabisa mtini ni mtu aliye nawiri, mtu anayependeza, anayejiona mlokole, ana maandiko, ana mafundisho, lakini hazai mema. Anamfuatilia Mungu kila siku kanisani, msikitini, lakini hazai mema. Akitoka ndoa kwanza mzinzi na wake za watu na waume za watu, ulevi, matukano, sigara, kila kitu, hazai mema. Lakini ukimuuliza habari za mbinguni anakueleza zote. Mtini unaweza kufananishwa na waliokuwa wanamfuata Yesu, lakini bado hawakuwa na mapenzi mema, bado hawakuzaa mema. Hawa waliozaa mema, ukisoma vizuri pale kwa kipofu kule mwisho unatambua Yesu alimwambiaje, ama unatambua kitu gani? Alianza kwenda kuhubiri habari za Yesu na kuwaleta watu kwa Yesu. Lakini waliokuwa na Yesu siku nyingi walikuwa wanamzuia Yesu kwenda kuwasaidia watu na kuwazuia watu kwenda kwa Yesu. Jifunze mara mbili na Mungu atakusaidia. Ukienda kusoma hilo utalipata kwenye Mathayo 21:18 mpaka 22, lakini pia kwenye Mathayo 17:20 mpaka 21. Pia tutaenda kusoma tena kwenye Yohana 5 ule mlango wa ule mstari wa 6 mpaka wa 14. Unajifunza kwamba Yesu alipokutana na yule mtu aliyepooza pale kwenye birika, kuna mambo kadhaa unatakiwa kuyajua. Ya kwanza, alimkuta siku ya Sabato. La pili, alimuuliza unataka kupona? La tatu, jitwike godoro lako uende. La nne, yule mtu hakumjua Yesu. La tano, Yesu alimkuta hekaluni. Sasa unajiuliza, ilikuwa siku ya Sabato ambapo watu wengine waliona kwamba haistahili kufanya, lakini Yesu alipokuja, neema yake ilisaidia watu. Hata ile siku ambayo unaona haifai kabisa Kumbe kumsaidia mwenzako ni vyema mbele za MUNGU kuliko siku ya Sabato. Siku ya Sabato ni siku ya Bwana. Kwa hiyo inakupasa kutenda mema siku ile ya Sabato, utakuwa umemtukuza MUNGU. Kwa hiyo ile siku isiwe Sabato siku, bali iwe Sabato katika matendo yenye imani ya kumtukuza MUNGU. Pili, unataka kupona. Yesu anajua kabisa huyu mtu ana taabu, lakini Yesu anataka huyu mtu akiri mwenyewe kwamba Bwana, nataka kupona. Kumbe maana ya kusema nataka kupona ndio kuomba huruma kwamba siwezi, nataka unisaidie. Jitwike godoro lako uende, maana yake umesamehewa dhambi zako. Kwa hiyo unataka kupona ili yule mtu aongee ninataka, maana yake naomba rehema. Jitwike godoro lako, jibu la unataka kupona, sawa, nimekusamehe, ondoka. Hakumjua Yesu, yani huyu mtu hakumjua Yesu. Maana yake ni kwamba kama vile huyu mtu hakunijua na nimemsaidia, ndivyo ingetakiwa watu wengine wasiomjua wangemsaidia kwenda wapi? Birikani akapone. Lakini amekaa pale muda wote anasubiri kwa kwenda, lakini hawezi, kwa sababu kila akijitahidi wanakuja wenye nguvu zaidi, yani wagonjwa wenye nguvu wanamuwahi, wanatumbukia birikani linapochemka. Kumbe kama vile ambavyo huyu mtu hakumjua Yesu, ndivyo ingetokea ninyi watu wengine mnaomkuta pale ana tabu, mngemsaidia hata kama hamkumjua, hakuwajua, mngemsaidia. Lakini wanaokuja wanawasaidia wale wanaowajua, wale anaowajua ndo wanapeana msaada. Lakini kumbe kuna watu wasiowajua na wanatabu kweli kweli, ulipaswa uwasaidie. Alipokuwa akipita sasa katika kuhubiri, alifika hekaluni akamkuta huyu mtu. Sikia neno alilomwambia. Alimwambia, usitende tena dhambi, asije kukurudia makubwa na mabaya kuliko yale ya mwanzo. Kwa maana hiyo, huyu mtu alipokuwa pale kwenye godoro, kwa swali la Yesu na jibu la yule mtu, tayari aliomba toba na rehema. Na nikwambie, kuna wakati Yesu anaweza kuja kwako, anakuuliza unataka kupona? Na unahisi kabisa nguvu ya kwenda kuomba, kutafuta toba na rehema juu ya tatizo unalohitaji, lakini unahisi kukata tamaa kulingana na maneno ya watu, kulingana na matukio yaliyokukuta ukayaona ni mabaya sana. Lakini Yesu yupo leo kukusaidia hata kama uliona kifungo chako hakiwezekaniki kusaidiwa. Aliyefungiwa hicho kifungo ni mtu aliyemwasi Roho Mtakatifu. Lakini hawa wote unaona hawakumwasi Roho Mtakatifu. Wote walimwamini Yesu, wote walimkubali Yesu, wote walimfuata Yesu. Leo watu kwenye vifua vyao wamebeba watumishi, lakini Yesu hayupo hata kidogo ndani yao. Unaona hapa alisema mwana wa Daudi unirehemu. Anajua Yesu ametoka kwenye kizazi cha wabarikiwa. Unamwamini mtumishi, hauamini kama ni wa MUNGU, lakini umemweka moyoni kuliko MUNGU. Kuwa makini katika hilo. Unapomwamini hakikisha kwamba ndani yako na MUNGU ili uweze kupata msaada, ili unapoenda kuomba MUNGU akusemeshe huyu mtu ni kweli ama si kweli. Amani yako isiwe na tashwishi. Sasa maandiko yanasema amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu ikiwa moyoni mwake hana MUNGU. Kumbe hawa watu wote hizi tabu walizokuwa nazo ziliwapa kuwa na MUNGU ndani, na ndio maana imani zao zilienda moja moja kwa moja kwa Yesu. Kwa hiyo unapomwamini mtumishi pia hakikisha ndani yako kuna MUNGU. Shetani peke yake ndiye aliyefungiwa rehema, aliyefungiwa toba, asipate nafasi mbele za MUNGU. Na siku zote alishatupwa kuzimu akafungwa, maana ndipo kwake. Lakini wewe una nafasi ya pili kumfuata MUNGU. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo wa Nazareti akatukuzwe daima. MUNGU akupe neema ya kujitambua, urudi kwake naye atakusaidia. Amina, amen.